Majanga kama haya hakuna jambo la kusema tulidhani. Kwa mfano mifumo ya kuzuia maji ya Benki Kuu ndio imesaidia sana kwa upande wa pili kule. Sana kabisa. Mifumo ya kuzuia maji ya NMB ilikuwa haijafunguliwa bado. Lakini mifumo ya kuzuia maji mingine ambayo ilikuwemo humu ndani imefunguliwa, maji ya kutoka kwa sababu ile hali ya kuamini kwamba maji itatokea lini, moto utatokea lini. Kwa hiyo katika hali hii ni vyema kuchukua tahadhari saa zote. Na somo tuliojifunza hapa ni kwamba Mwanza ni mji mkubwa, tunahitaji kuboresha miundombinu ya kudhibiti moto kama huu. Leo tulikuwepo na tumetumia nguvu kubwa, alhamdulillah jambo limekwisha salama.
Mathalan chumba kimoja tu chenye furniture ambacho kimsingi tumekikuta kule juu. Furniture yenye chumba chenye ukubwa wa mita 3.5 kwa 4 kinaweza kuchukua dakika 5 tu mpaka 8. Kwa hiyo kuanzia muda ule uliowaka utagundua moto unaweza kukimbia kiasi gani. Kukiwa na vitu vya plastiki ambayo nature yake ni product za gesi, kinakimbia kwa haraka sana, kitu ambacho kimesababisha moto huu mlikuwa mnauona ni mkubwa sana, lakini kwa weledi wa askari wetu wa zimamoto tumejaribu kuudhibiti usielekee upande wa mashariki ambako kulikuwa na nyumba nyingine kama mnavyoona, na upande wa nyuma wa kaskazini ambao kulikuwa na benki kuu, na upande wa magharibi ambao kulikuwa na benki ya NMB.